Tunaweza tukasoma kidogo wasifu wake.
Ama Lomalisa.
Lomalisa Joyce, mi napenda kumuita Joyce, ndo jina ambalo limenikalia karibu.
Okay. Ah ah. Hapana, hapana, hapana.
Subiri nikwambie, kwani wewe Huruma sometimes nakuita Wile, kuna tatizo?
Hapana. Wenyewe wanasema anaitwa Johi.
Lakini sisi wa Tanzania tunamuita Joyce.
Johi, Johi.
Sio Joyce yule Joyce.
Ni Johi.
Joy
Johi.
Ah.
Lomalisa. Ehe, Joy Lomalisa ametambulishwa kwa wakali wa Jangwani.
Aha. Eh.
Mnaweza kumwelezaje mchezaji huyu?
Kwanza Maulidi, nafikiri Young Africa kwenye msimu ujao, kwenye msimu uliopita walikuwa na changamoto sana kwenye ule upande wao wa kushoto, kwa maana ya beki wa kushoto. Ehe. Ni eneo ambalo kuna nyakati Kibwana ametumika eneo hilo kwa muda mrefu sana, lakini Kibwana ni beki ambaye atakuofa tu wakati timu inazuia, lakini wakati timu inakwenda kushambulia anakuwa bado ana changamoto kwa sababu lazima akifika kwenye final third mguu wake wenye nguvu ni mguu wa kulia. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inawalimit Yanga kwenye kutengeneza nafasi kwenye ule upande wa kushoto, wase wakimtumia Kibwana Shomari upande huo. Mwalimu ziko nyakati ambazo alilazimika kumtumia Faridi Musa. Faridi Musa ni mtu ambaye kwenda mbele of course alikuwa anaiofa timu kitu, lakini when it comes kwenye kuzuia bado unaweza kuona kwamba timu ilikuwa na changamoto sana. Lakini unakumbuka pia walikwenda kumchukua David Bryson kutoka KMC, lakini David Bryson pia ni mchezaji ambaye anaonekana anaweza akaofa vitu vyote viwili, anaweza akaofa kitu kwenye kushambulia, anaweza akaofa kitu kwenye kuzuia, lakini bado amekuwa na majeruhi ya hapa na pale. Kwa hiyo bado amekuwa sio msaada kwenye timu. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ukimuuliza eneo ambalo lilikuwa na madhaifu kwenye kikosi cha Young Africa kwenye msimu uliopita ilikuwa ni sehemu ya upande wa kushoto. Kwa hiyo mimi haikunishangaza kuona Young Africa anakwenda sokoni kwa ajili ya kupata beki wa upande huo. So kwa profile ya Lomalisa maanake anakuja kutibu kwenye maeneo yote mawili, defender ambaye uwezo wake ana uwezo mkubwa sana once akivuka mstari wa kati kwa maana ya kwenda kushambulia, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo solution ya Young Africans kwenye hilo eneo nafikiri inaenda kupata mwarobaini. Lakini pia of course kwenye ligi ya ndani bado unaweza kuona wamewatumia hawa ambao wamewatumia, kila mtu amekuwa na changamoto zake, lakini bado Young Africa wamemanage kwenda msimu bila kufungwa, kwa sababu mtu mwingine anaweza akauliza kwamba kama unasema huo upande wa kushoto ulikuwa una changamoto, alafu Young Africa wameenda msimu mzima bila kufungwa, kwa hiyo kidogo inaweza ikaleta maswali.
Una changamoto.
Lakini siku zote kitu ambacho nimekuwa nikizungumza kwamba hizi timu kubwa kwa maana ya Simba na Yanga unaweza kukuta zina changamoto za hapa na pale, lakini kwa sababu ligi yetu bado haina quality ile ya juu sana, bado
Ndio, ni ruhusu hapo.
Lomalisa aliwahi kuwa mshindi wa medali ya dhahabu ya taji la ligi kuu mwaka 2015 kule Kongo, mshindi wa medali ya dhahabu ya CHAN mwaka 2016 akiwa na DRC Congo. Amecheza AS Vita, Royal Mouscron ya Ubelgiji, GD Interclub na Sagrada Esperanca ya Angola. Zote hizi za Angola ziko mbili hizo. Na pia anaitwa Hois Lomalisa.
sio, umeelewa? Emu itazame hiyo profile ya huyo mchezaji, alafu nenda kaangalie profile ya Gael Bigirimana, katazame profile ya Stephane Aziz Ki, si umeelewa? Ndio maana wakati tunakwambia pia tuwapongeze technical bench na uongozi wa Young Africa kwa sajili ambazo wanazifanya. Of course kusajili quality ni kitu kingine na quality kuja kuwa materialized au kuleta kile kitu ambacho mmekitegemea, of course ni vitu viwili tofauti, umeelewa? Lazima pia tusubiri usajili mzuri ambao umefanyika uje tuone kiwanjani, sio, umeelewa? Kwa sababu sio mara ya kwanza, hata duniani huwa tunaona unasajili mchezaji ambaye ana quality, unategemea makubwa kutoka kwake, lakini asije kuleta kile kitu ambacho mmekitegemea.
Ndio.
Lakini eneo la kwanza wachezaji ambao wamesajiliwa ni top top quality players, kwa tusubiri delivery yao kwenye kiwanja itakuwaje.
Na mwalimu ndo anatengeneza huo muunganiko na kile ambacho anakihitaji.
Naam.
Ulivyozungumzia swala la digital platform kwa Yanga, Mimi nakumbuka takriban misimu miwili hivi tulikuwa tukilalamika sana hapa na kuwasema Yanga, watu wakaona kwamba tunawaimba ile mara Senzo kapiga picha na mchezaji, mara Harris, mara nani hivi na hivi, tukawa tunasema kwamba Simba ni bora zaidi katika digital kuliko Yanga, lakini this time imekuwa ni vice versa. Huku ubunifu umeboreshwa, umeongezeka. Huku sasa tulipokuwa tunaona bora ambapo tulijua wanaweza ka advance zaidi, imekuwa tofauti. Sasa bwana, mimi nadili na hela tu.